Nilikuwa nawaza niwaambie nini, lakini nimekosa niwaambie nini. Mimi nafikiri niwaambie asanteni sana, asanteni sana, nawashukuruni sana. Mungu awabariki. Lakini leo ni siku ya kina mama. Kina mama oye! Kina mama oye! Kwa hiyo leo siku yenu, wengine mmesherehekea kwa kuangalia afya yenu, si ndio? Na nilikuwa namuuliza mkurugenzi hapa, ananiambia sasa mpaka sasa ni 250 watu kuelekea 300. Asanteni sana, hongereni sana, asanteni sana kwa hiyo kazi kubwa mlioifanya, asanteni sana. Na kaka Ubuguyu, hii ndiyo maazimisho sasa ya magonjwa, sio kama watu wanavyoazimishaga, inafanyika mkutano, inafanyika sijui semina, inakuwa kama mkutano wa hadhara au kama semina hivi, wanakutana watumishi na nini. Hii ndio maazimisho sasa, tunaazimisha, lakini kiongozi anakuja field, anakuta watu waliopata huduma. Lakini ni msukumo wa rais wetu kwa kweli, siku zote anauliza tunafanyaje gharama za tiba zishuke. Na moja ya kitu, gharama zinaonekana kubwa kwa sababu kwamba watu wanalipa out of pocket, si ndio? Inakuwa gharama kubwa sana. Sasa niwaombe pia mlioko wote hapa leo mmepata huduma bure, unaweza usiifili, lakini ingekuwa unatoa fedha kwenye mfuko wako ungejua jinsi ambavyo ni ghali sana kupata hii huduma ambayo tumeipata hapa. Tuwaombe, tunakwenda kwenye bima ya afya kwa wote. Ninaomba kila mtu ajipange na kila mtu awe balozi wa kuhamasisha bima ya afya kwa wote. Tukienda kwenye bima ya afya kwa wote, hata hii mijadala mingine ya watu wengine kushindwa kulipia na mambo mengine kama hayo yatakuwa marahisi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tutumie pia fursa hii ya hamasa hii ya kuhakikisha tunazuia magonjwa ya figo kwa kuhakikisha tunaangalia sukari, presha na mambo mengine ambayo yanaweza kapelekea kupata magonjwa ya figo. Lakini siku zote katika shughuli zetu tuwe ni mabalozi wa kuhamasisha bima ya afya kwa wote. Saifee ni wapongeze. Ni moja ya hospitali naijua kwamba very classic, you do things, yani vitu vyenu ni very classic. Hongereni sana na nawapongeza sana. Ni moja ya hospitali ambayo ukienda watu wameifikiria standard ya hali ya juu sana. Lakini ni moja ya hospitali ambayo najua hospitali zote zinafanya vizuri, lakini kuna wengine ukienda unaangalia kabisa ameamsha 90% ya ubongo wake au 70, lakini ukienda Saifee unaona geji kabisa imesoma mpaka mwisho ya akili, anafikiria vizuri sana kuhakikisha tunapata solution. Niwapongeze sana Saifee.
Inatoa vipimo vya afya bila malipo, uchunguzi wa figo kwa ultrasound na elimu ya afya ili kusaidia kugundua na kuzuia magonjwa ya figo. Saifee Hospital Tanzania ni miongoni mwa hospitali zinazotoa huduma kwa wagonjwa wa figo kushindwa kufanya kazi kwa njia ya dialysis. Na tunaona ongezeko la wagonjwa kadri muda inavyokwenda na idadi zinaongezeka. Na sasa hivi tukiangalia tunaona watu waliokuwa na umri miaka 30 mpaka 45 wanakuja wana shida, wameshaharibu figo zao. Ni shida kubwa. Na chanzo kubwa ya hiyo shida ni kisukari na shinikizo la damu. Tunawahimiza wote, hasa wale waliokuwa katika hatari, kuchukua fursa ya uchunguzi huu wa bure leo. Na tunavyosema, kinga ni bora kuliko tiba. Kunywa maji ya kutosha, kula lishe bora na fuatilia afya yako mara kwa mara.
Magonjwa sugu ya figo ni tishio kubwa linaloendelea bila kuleta dalili zozote mpaka kufikia hatua za mwisho. Hivyo uchunguzi wa mapema, kwa mfano kambi hizi tunazozifanya, zinatusaidia sana kuweza kuwasaidia Watanzania, kwa sababu pia kama tunavyojua kwamba Matibabu ya figo ni gharama sana, ila ukiweza kuwahi utaweza kupunguza na kuepuka gharama hizo. Kwa hiyo kambi hii imefanyika siku ya leo katika viwanja vya CCM Mwinjuma. Imeshaanza tangu asubuhi saa 1 na mpaka sasa hivi tumeona watu zaidi ya 250 na wanaendelea kufika. Kwa hiyo tutamaliza jioni ifikapo saa 11. Kwa ujumla tunapenda kutoa ushirikiano katika hospitali ya Saifee pamoja na Umul Sehat na Project Rise kwa kuamua kutoa uchunguzi wa bure wa afya ya figo ikijumuisha vipimo vya maabara, vipimo vya ultrasound na kuangalia ufanyaji kazi wa figo na kutoa elimu ya lishe kwa wagonjwa watakaokuwa wanahitaji na kutoa huduma za kibingwa kwa wagonjwa wote watakaoshiriki mahali hapa. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu kwa dhati kwa Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na serikali nzima ya Mama Dr. Samia kwa msaada wao. Pia tunawashukuru wadhamini wetu kutoka kampuni mbalimbali walioambatana pamoja nasi kuboresha tukio hili. Kwa hiyo kwa dhamira na adhima zote tuendelee kuhamasisha uchunguzi wa afya, kuelimisha jamii na kuhimiza mtindo wa maisha yenye afya. Uchunguzi wa mapema huokoa maisha. Asanteni sana.